Haidary Mchanjo, pole kwa kupoteza, na tungependa kujua mpinzani alikuzidi wapi mpaka majaji wameamua ushindi kwa ushindi wa majaji wote watatu.
Yeah. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii mechi imechezwa fresh, na mimi na imani mashabiki wameenjoy, kwa sababu mimi kwanza cha kwanza mashabiki wa enjoy, mashabiki wanataka kuona kitu kizuri, mambo mazuri. Na vile vile kwamba kwenye training yangu siwezi kulaumu sana. Nimelizika, mashabiki zangu nimelizika na mwenyewe nimefurahi, dogo kashinda fresh. Kwamba mimi ninachotaka kwamba kwa Oscar Richard nimejua kwamba nilikosea wapi, nimebugi wapi, ndo mchezo. Kwa hiyo asikubali kushindwa sio mshindani. Nimekubali kwamba ameshinda kwa pointi, lakini mimi naambia Meja Semunyu au promoter, kwa sababu nimemfuata kwenye kilo zake. Kusema kweli nimemletea jeuri, nimemfuata kwa sababu dogo alienda kwenye kilo, alipanda weight yake, au sio? Kwa hiyo mimi nimemletea jeuri tu, mimi kilo 54. Nimemletea jeuri, nimempandia. Kwa hiyo kitu nilichogundua nishakijua, lakini kwamba nilifanya mazoezi vizuri, ni training fresh. Nawashukuru Azam TV Media, nawashukuru waandishi wa habari, makocha zangu, kocha Kwame, kocha Mazimbo na support yangu yote kiujumla, au sio? Na mashabiki zangu wote walionisupport, Baza Mbusilo, Tazara kule, Bufaya, Baza Chidi, mamangu mzazi Bi Aisha naye vile vile katoa baraka zake, na namshukuru. Kwa hiyo
Haidary, tungependa kujua kwamba mpinzani kwa namna moja ama nyingine alikuwa anapiga kwa target na kila akipiga zinafika, lakini zako zinaishia kwenye gadi.
kusema ukweli alinikamata, siwezi kusema uongo. Kusema ukweli alinikamata. Hii michezo na kila siku siwezi kwa kila siku nashinda, ingawa mimi nimepiga mabondia wengi chungu mzima nimwapiga, sababu mimi ndo bondia niliwapiga mabondia wengi sana ambaye hajawahi kupigwa. Sababu Said Bwanga mimi nimempiga kwenye rekodi yangu, ukicheki Said Chino nimempiga kwenye rekodi yangu, Tony Rashid cheza naye mara mbili. Unaona? Mabondia wengi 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 nimwapiga. Kwa sasa hii imetokea, nimelizika na nimekubali. Na kama nimelizika kwamba namuhitaji tena. Kwa hiyo nishaambia Meja Semunyu au promoter turudiane tena, ni mchezo.
Kwa kumalizia, umesema unamhitaji tena, umfuate kwenye kilo zake ama yeye ndo ashuke?
Yeah. Yaani kwa sasa hivi mara ya pili kivovote takiza kilo kama 57 au kama 58, lakini tayari makosa, yani mimi nilichokosea nimeshakijua. Kwa hiyo siwezi kuongea sana. Siwezi kuongea sana. Mashabiki zangu relaxeni, yani mrelax. Kawaida kupoteza, sababu sio mimi tu, hata Manny Pacquiao ashapoteza, ni bondia mzuri. Mike Tyson ashapoteza, ni bondia mzuri. Mayweather, kwa hiyo naye vile vile kupoteza mimi isiwe mshangao. Kwa hiyo mashabiki zangu na imani walizike, na mwenyewe nimelizika, ila kwamba sitokubali, nahitaji revenge tena, nirudiane naye tena Oscar Richard.
Shukran.
Yeah.
Oscar Richard, hongera kwa ushindi. Mpinzani uliompiga kwa mara ya kwanza nimesikia mpinzani kwenye boxing anakubali amepigwa.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yalikuwa mazuri, usimamizi mzuri wa timu yangu na Coach Camp pamoja na meneja yangu Garibu. Tulikuwa na kocha yangu la Majaa, nadhani ulikuwa unajua tuko kambi muda mrefu tumejiandaa kwa ajili ya hii mechi. Na mimi nilikuwa nasema kwangu hii sio dabi, mimi ndo dabi mwenyewe ndo mimi. Sababu bondia yoyote naweza kukava, naweza kupress kwa bondia yoyote. Huyu alikuwa anasema mkali, lakini nimeweza kumpiga kwa majaji wote watatu bila ubishi na mwenyewe kakubali. Kwa hiyo mimi nasubiria tena kazi zingine tu.
Licha ya kukubali kuwa amepigwa kwa majaji wote watatu, ila ana kisingizio cha kuwa amesema amekufuata kwenye kilo zake, kwenye kilo zako.
Mimi nilishatoaga ofa, nadhani hata interview iliyopita nilisema bondia yoyote wa kupanda na panda, wa kushuka na shuka. Mimi ndo nimeshuka yeye kumshikia uzito wake. Na maana kupanda uzito. Kwa hiyo bado mimi naendeleza vile vile bondia yoyote Tanzania, kupanda na panda, kushuka na shuka.
Kwa katudanganya.
Kaongopeni kwa sababu mimi nilishamwambia mimi nakuja kukufundisha boxing. Unajua bwana, Nakozi ni shule ya ngumi. Wote tunajua, nadhani naona hata bondia Nakozi wanavyocheza tofauti na maboxer sehemu zingine, kwamba tuna kocha, zile vitu vya ngumi vyote vinaonekana. Sababu sasa hivi ngumi ni burudani, ngumi ni mtoko, watu wanataka enjoy kama hivyo, washangilie, wa relax, waone mchezo mzuri.
Ya, kwa kumalizia, mpinzani alikuwa anaonekana anapiga panchi ila hazifiki. Mikakati ilikuwaje mpaka tumeona kila anachofanya akifui dafu mbele yako?
Ni bondia mzuri kwa sababu nilikaa na kocha wangu waga kila mechi huwa tunabadilika kutokana na mpinzani jinsi anavyocheza. Hii mechi ilitakiwa kujiondoa katika tahadhari zaidi ili tuweze kumpress mpinzani na kuweza kuscore raundi zote. Sababu ni bondia mzuri, ana international game, kaanza kalia kabla yangu, lakini nimeweza kumsimamisha vizuri.